Draw zimekwisha kutoka kwenye michuano ya shirikisho pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Tanzania tuna wawakilishi wawili pekee, kwa maana kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba michuano ya shirikisho, Young Africans kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mtazamo tu juu ya draw hiyo baada ya kutoka, klabu bingwa kikosi cha Young Africans yuko na Al Hilal, yuko na TP Mazembe kwenye kundi lake, lakini yuko na MC Alger kutoka katika nchi ya Algeria. Hizi ni timu zote vigogo barani Afrika, kwa maana kwamba kila mmoja anawafahamu TP Mazembe nini wamekifanya Afrika, kila mmoja anafahamu nini ambacho wamefanya club kama MC Alger kutoka Algeria. Al Hilal ni wenyeji sana Tanzania, kwa sababu mara nyingi mechi zao za nyumbani wamekuwa wakicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Chamazi Complex. Yani mara kwa mara wamekuwa wakija hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwa namna ambavyo makundi yalivyo, si kwamba Young Africans wanawekwa kwenye kwa sababu wao wako kundi A kabisa. Yani si kwamba ukiwataja Young Africans basi unawaondosha kabisa kwenye michuano hiyo. Unajua kwenye mechi kama hizi, makundi kama haya yanapotoka, watu huwa wanabeza sana performance za timu. Na miaka kadhaa iliyopita huko ukisikia timu kutoka Tanzania wamewekwa kwenye kundi fulani, asilimia kubwa huwa wanahesabu kwamba moja kwa moja hawa wanaondoshwa kwenye michuano hiyo. Lakini safari hii Young Africans kwenye kundi lao wanatajwa kuwa ni miongoni mwa timu ambazo inawezekana zikawa ni tishio na zikafanya vizuri kwenda kwenye hatua inayofuata. Mazembe wana muda fulani hivi umepita, wanajaribu kujitengeneza. Nasema wanajaribu kwa sababu ya namna ambavyo kila mara wamekuwa wakikifuma kikosi chao. Wanaingia wachezaji wanatoka, wanaingia wanatoka, sio wale Mazembe ambao walikuwa wakimaintain na wamekuwa miaka kadhaa iliyopita ulikuwa unaona Mazembe wanaondoka na ubingwa labda michuano ya klabu bingwa. Miaka hiyo nazungumzia Mazembe wale ambao walikuwa na nyota kama akina Tresor Mputu, Mabi, Samatta yuko pale 2015 hiyo. Ni tofauti na Mazembe hawa ambao wanavuka wanafika mpaka kwenye hatua ya semifinal wanaondosha. Kwa hiyo Young Africans kundi ambalo yuko nalo anamulika Mazembe, lakini pia anamulikwa Al Hilal. Al Hilal wamefanya uwekezaji mkubwa na wenyewe, sio wa kubezwa kabisa. Tumeona namna ambavyo wamechukua baadhi ya mastaa kutoka katika kikosi cha ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast pale. Maana yake ni kwamba na wenyewe 100% ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa wanataka sana kuondoka na ubingwa wa michuano hiyo. MC Alger kutoka nchini Algeria pengine ni timu ambayo kwenye hili kundi haitajwi sana kutokana na namna ambavyo kwenye michuano ya klabu bingwa wamekuwa wakishiriki, lakini wana wachezaji wazuri pale. Jina pekee ambalo linatajwa sana ni Kipre Junior. Huyu ni nyota ambaye alipita kwenye kikosi cha Azam FC. So far hili ni kundi ambalo halina mwenyewe. Young Africans ana mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, back to back kwenye michuano ambayo ameshiriki shirikisho pamoja na klabu bingwa. Last season ameingia mpaka kwenye hatua ya quarter final. Msimu wa nyuma yake hapo alifika mpaka kwenye hatua ya finali michuano ya shirikisho. Ana mastaa ambao wamekuwa na performance nzuri, so kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, akina Clatous Chama, na Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana heshima kwenye michuano ya Afrika kwa sababu klabu bingwa kwenye michuano hii ya cup ya vilabu, Chama anaingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa bora muda wote ambao wamekuwa wakipasia nyavu mara kwa mara. Kwa hiyo wana timu nzuri ambayo imetengenezwa na kocha Miguel Gamondi. Young Africans binafsi mimi nawapa nafasi ya kwenda kwenye hatua ya quarter final. Though ni kundi gumu, lakini nawapa hiyo nafasi kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakipambana vizuri kwenye mechi zao. Yaani kwa rekodi walishawahi kucheza na MC Alger, miaka kadhaa iliyopita. Mechi ya kwanza Yanga anashinda, mechi ya ugenini Yanga anapoteza mabao 4. Hiyo haiwezi kujirudia kwa maana ya kwamba Young Africans rekodi ya miaka hiyo basi ikacheze kwenye wakati kama huu. Hapana, kutokana na mabadiliko ambayo Young Africans wako nayo. Shirikisho Afrika, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua kizito kwenye kundi lao. CS Constantine wako pale, CS Sfaxien kutoka Tunisia wako pale, pamoja na Bravo kutoka katika nchi ya Angola. Sasa Bravo hawa ndio kwenye orodha ya vilabu ambavyo labda vinatajwa kuwa kwenye renki ya chini kwenye uwakilishi wao michuano hii ya shirikisho, wako hapo, lakini sio timu ya kubeza. Simba Walicheza mechi yao ya mwisho ya ligi na kikosi cha Coastal Union. Simba alimaliza kwenye hiyo mechi kwa sare ya mabao 2-2. Lakini kwenye mechi zote ambazo Coast alicheza na Bravo, Simba Coastal Union hakufanikiwa kupachika bao hata moja. Ni timu nzuri, wakiwa home wanatumia vizuri ground yao, ugenini wanakuja kumaliza. Niliona kwenye ratiba yao waliocheza dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikawa iko ranked kwamba haina performance nzuri kama timu nyinginezo kama CS Constantine uwekezaji wao au CX Sfaxien, lakini ni timu ambayo inaweza ikafanya wonders kwenye hilo kundi. Simba na kikosi kipya kabisa, kwa maana kwamba baadhi ya nyota wake ambao amewaongeza kwenye kipindi cha huu msimu wa ligi tangu ambapo wameanza, na mwalimu Fadlu Davids amejitahidi sana kutengeneza squad yake kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli pengine ndio imetoa majibu ya namna ambavyo Simba wanaweza kuicheza hii mechi ambazo wamekuwa wakishiriki, hususan mechi za kimataifa. Mwalimu ametengeneza squad ambayo ina asilimia kubwa ya wachezaji vijana. Unaweza ukawapa gap kwa sababu 100% mechi mfululizo hawawezi wakakupatia kile ambacho walichoanza nacho. Kizuri zaidi kwa mnyama ni namna ambavyo anaendea historia ambayo alikwishawahi kuifanya, ikiwemo ushiriki wake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kufika kwenye hatua ya quarter final. Maana yake ni kwamba piga ua anahitaji sana nafasi ya kuingia tena kwenye hatua kama hiyo kwenye shirikisho, lakini akizingatia rekodi ya mpinzani wake, mtani wake wa jadi Young Africans ambaye ana fainali ya hivi karibuni kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. CS Constantine wapo kwenye kundi moja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wanapewa nafasi hiyo kwa sababu ni aina ya timu ambazo zina uwekezaji fulani ambao unafanana kama ule ambao tumeushuhudia wa Al Ahli Tripoli. Si timu ambayo ina mashabiki wengi sana, lakini ni timu ambayo inaweza ikafanya chochote kwenye mechi ambayo wanakutana nayo uso kwa uso. CS Sfaxien Tunisia si kwamba ni miamba kama ambavyo unawataja Esperance au sijui Etoile du Sahel au sijui Setif na kadhalika, lakini ni timu ambayo uwekezaji waliokuwa nao unaweza ukawasumbua wekundu wa Msimbazi Simba. Binafsi mimi Simba pia kwenye 100 juu ya kufuzu kwao naweza nikawapa nafasi ya takriban 60% ya kuingia kwenye hatua ya quarter final. So far maajabu Simba wanaweza wakaongeza zaidi na hatimaye tunaweza tukashuhudia wanafika kwenye hatua ya quarter final, lakini na nafasi ya kuwapa vilabu vyote vya Tanzania kwa maana kwamba Simba pamoja na Young Africans kuingia kwenye hatua za quarter final, klabu bingwa pamoja na mechi za kombe la shirikisho Afrika ya hivi karibuni kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. CS Constantine wapo kwenye kundi moja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wanapewa nafasi hiyo kwa sababu ni aina ya timu ambazo zina uwekezaji fulani ambao unafanana kama ule ambao tumeushuhudia wa Al Ahli Tripoli. Si timu ambayo ina mashabiki wengi sana, lakini ni timu ambayo inaweza ikafanya chochote kwenye mechi ambayo wanakutana nayo uso kwa uso. CS Sfaxien Tunisia si kwamba ni miamba kama ambavyo unawataja Esperance au sijui Etoile du Sahel au sijui Setif na kadhalika, lakini ni timu ambayo uwekezaji waliokuwa nao unaweza ukawasumbua wekundu wa Msimbazi Simba. Binafsi mimi Simba pia kwenye 100 juu ya kufuzu kwao naweza.